Athari za leo zilizojitokeza ni gari nyingi pia hazijaamka, kwa hivyo barabarani kuna gari chache sana. Hiyo ni athari ya kiuchumi, lakini vile vile matokeo hasa kwa mkoa wetu huwa yanakuwa ni mabaya. Wananchi wanauelewa mdogo sana kuhusu maandamano, hivyo watu wengi pia hawajatoka katika shughuli zao za kila siku. Kama unavyoiona stendi imepooza, umeelewa, watu wengi hawajaamka, wanahofia usalama wao.
Sisi tunapenda amani, kwa sababu sije katokea kama huko Kenya mambo ya miundombinu kuharibika, watu kufa. Hatujazoea hayo mambo. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kwa kufanya hivyo. Kunaweza ukapigwa, ukaumizwa, ukabasuliwa bajaji, watu inatokea usije wakafa. Yaani kama Kenya ilivyo kule. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kwa sababu lipo kutulinda.
Kiukweli mimi naunga mkono maamuzi ya jeshi la polisi kusitisha kongamano na maandamano yaliyokuwa yamepangwa na vijana wenzetu wa BAVICHA nchi nzima, lakini kimsingi walitakiwa kufanya hayo maandamano mkoani Mbeya, na jeshi la polisi limesitisha na limekataza kwa sababu za kimsingi za kiusalama. Na mimi naunga mkono kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina vyanzo vingi vya kupata taarifa. Na katika maandamano haya si maandamano ya watu wawili ama watu watatu. Ni kitu ambacho kiliratibiwa kuunganisha zaidi ya vijana wa nchi nzima, kwa sababu tumeona kwenye vyombo vya habari kuna vijana walikuwa wanatoka Mbeya, wanatoka Mwanza, wanatoka Kilimanjaro, wanatoka mikoa yote katika nchi hii ya Tanzania. Sasa kwenye rundo la watu wengi kama hivyo, huwezi kujua nini ambacho kinaweza kikatokea na ni gharama kiasi gani inaweza ikachukua serikali kurudisha amani kama amani hiyo ikatokea kwamba imefanya nini, imevunjika. Mimi kama kijana naunga mkono, na sababu zangu za kuunga mkono ni kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kuwa na amani tulionayo katika taifa letu la Tanzania, lakini pia tunaendelea kubaki na umoja wetu tulionao. Sisi Tanzania tuna njia nyingi sana za kutatua matatizo yetu. Njia mojawapo ni njia ya maridhiano, mazungumzo. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote ambayo tunahisi kama vijana labda hatujatendewa haki, tuna namna ya kuzungumza na kufikisha changamoto zetu kwa viongozi wetu wanaotuongoza wa kiserikali.
Kwani wasiandamane kwenye mikoa yao? Ina maana wanapokuja Mbeya huko wanachafulia image ya mkoa wetu. Unaona, wenyewe wabakie huko huko Iringa, Moshi, waandamane huko huko. Sisi Mbeya huko hakuna maandamano na hatutaki maandamano. Sisi tunachotaka tufanye kazi. Hao jamaa mimi naita ni ma chronic dodgers. Hawapendi kufanya kazi.